Mambo vipi mtazamaji wa Mafoto Media, karibu katika habari za michezo, na leo nipo na habari kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto kufikia ukingoni. Wakili wa Yanga Patrick Samuel akili kwa kusema kwamba hili suala limeshamalizika kwa hapa Tanzania, labda aende kasi, lakini Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans. Na leo ndiyo kamati zimeweza kukutana na kujadili hili swala, lakini wakili wa Feisal Salum Jasmine Razaki pamoja na Fatuma Karume walishindwa kuzungumza chochote kile baada ya kupewa dakika 10 za kuzungumza.
Ndio,
Tuliletewa wito tufike saa 4 asubuhi.
ndio,
Jana tukaletewa WhatsApp message kwamba tufike saa 10 leo mchana. Saa 9:30 mimi nilikuwa nimeshafika. Nasikia watu wameanza kuingia, kamati imeanza kuingia saa 10 na nyote mmeona. Nasema uongo?
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh? Wameanza wao kuingia baada ya saa 10. Wakatuweka mpaka saa 11:30. Ili tuingie ndani kuongea, wakatupa kila mmoja dakika 10 tu za kuongea.
Za kuongea.
Basi kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi, na hizo hoja natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tuongee nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi. No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuuliza maswali, kwa sababu ishasoma, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu. Lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive za msingi kwenye dakika 10.
Za msingi, za msingi, ndio,
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa kama hawajaniuliza nifafanue wapi?
ndio.
Mimi nasoma akili za watu. Ningekuwa nasoma akili za watu nisingekuwa hapa, si ndio? Siwezi kusoma akili za mtu.
Sasa
Na huwezi kunipa dakika 10 kufafanua maandishi yalokuwa moja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika ukurasa 7. It's not possible. Si washatoa maamuzi. Mimi siwezi kukaa nikagombana na kubishana na watu wazima
Na maamuzi yaliyotoka ni yapi?
Wametoa maamuzi yapi?
kwamba tuna dakika 10 kila moja. Sema watatoa maamuzi yao. Kwa hivyo mimi nasubiri hayo maamuzi.
Wamesema lini?
Tarehe pengine lini?
Sijui.
Tumemsikia mwanasheria wa Yanga anasema hili limeshakwisha, labda muende kasi. Wao wanaamini limeshaisha. Hii nyiko nikoje?
Kwa hivyo yeye mwanasheria Yanga kishaamua kwamba hili kwa hivyo TFF washaamua kwa upande wao wao.
Amesema kwa Bongo imeisha.
Wanaamini kwao kwa hapa Tanzania swala hili limeisha.
Kwa Tanzania limeisha.
Sasa kama limeisha, alafu anasema sisi tuende kasi, sio wao waende kasi, sisi tuende kasi.
Ndio.
Ndio kasema hivyo kweli?
Ndio. Amesema hivyo.
Mwanasheria ndo kasema hivyo.
Kasema, hebu nataka mnieleze kasema nini?
Mwanasheria
Mwanasheria anasema anaamini kwamba swala hili kwa hapa Tanzania kwenye vyombo mlivyofika limefikia tamati, muende kasi, ama sivyo mrejee kwenye klabu kama mchezaji aweze kuzungumza namna ya kuweza kuterminate mkataba.
Kwa hivyo hapa tulipokuja leo hakuna maana yote, ndio alivyosema. Kwa sababu sijaelewa.
Anasema kwa hapa Tanzania mmekuja kwenye kamati ya wachezaji, hadhi ya wachezaji. Wao wana uwezo mkubwa kwa tafsiri ya kushinda. Kwa hiyo nyinyi ili mshinde mnatakiwa kwenda kasi.
Yes.
Kwa hivyo wakasema kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kushinda hapa.
Tafsiri ya maneno yake.
Labda tafsiri yako unaionaje kwa kauli hiyo?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijamsikia, nyinyi ndio mlomsikia, nyinyi ndio mnamnukuu. Mimi siwezi, ndio maana nataka kujua tafsiri yenu ni nini.
Basi pengine kwa upande wenu
Okay, pengine la mwisho sasa, labda Bi Fatma.
Labda nirahisishe.
Rahisisha.
Tulichomuuliza ni kwamba wamefikia nini?
Kila mtu hapa anauliza.
Akasema kwa Tanzania swala hili limeshaisha, labda waende kasi. Kwa kauli hiyo tu, kwa kauli iko hivyo.
Kwa hivyo labda sisi tuende kasi, sio wao.
Sio wawe.
Okay, haya nishaelewa.
Nyinyi mwende kafu.
Kwa hiyo mna nafasi ya kwenda kasi?
Nishaelewa. Kwa sababu maamuzi hajatoka. Tunajuaje nani kashinda nani hajashinda? Kawaida mtu aloshinda kwa hakati rufaa. Sasa mkiniambia kwamba sisi tuende kasi, wakati maamuzi hajatoka, Kama kwamba mwanasheria ya Yanga anasema sisi tuende kasi, ndio mnavyosema, si ndio?
Ndo kasema na sisi tumemnukuu hivyo kwamba nyinyi muende kasi.
Haya, tuende kasi.
Hapa limeisha.
Sasa kawaida kasi ni mahali unakwenda kama kukata rufaa hivi, eh?
Ndio.
Sasa kawaida aloshinda hakati rufaa. Sasa yeye anajuaje kwamba yeye kashinda?
Labda kuna kitu ambacho kina
Kwamba yeye haendi, hana sababu ya kwenda kasi. Kwa nini yeye ana hakika kwamba sisi ndo tunakwenda kasi? Umeelewa eh?
ndio.
Okay. Very interesting. Kwa hiyo
Wamefungua milango, wamesema kama Feisal yuko tayari arejee kambini, ama nyinyi muende kwenye meza moja muweze kuzungumza kuhusu hili swala.
Yanonipa nini sasa hivi ni hiyo kauli kwamba kama hawataki waende wao kasi. Yeye anajuaje sisi ndio tutakuwa warufani na sio yeye?
Na
Tunasubiri maamuzi.
Na wamesema lini maamuzi?
lini?
Sijui.
Maamuzi
Bi Fatma.
Pengine watazitoa, wanasema wao chini ya article 74 14 kwamba huwezi ukavunja mkataba bila ya idhini yao.
Okay.
Okay? Ukiwa mchezaji au ukiwa club. Kwa hivyo tukasema sawa, na last time walisema huu mkataba haujavunjwa. Tukasema okay, basi tutakuja hapa ili tupate idhini yenu kuvunja. Basi tusikilize hiyo idhini kama tutaipata hatutoipata. Sasa swali la Yanga ni hili, hawawezi kurudi tena, hawawezi, Feisal hawezi kurudi tena kuomba idhini kwa sababu hili jambo mshaliamua, lakini mmeliamua kwamba hana idhini. Kwani mimi, sikilizeni ili nielezeni, mimi sina uwezo wa kumkataza au kumwambia Fei afanye nini. Fei ni mtu mzima. Fei anaweza kufikiri mwenyewe. Mimi ni namsaidia kwenye kesi tu. Fikra zake na kwa nini katoka Yanga anajua mwenyewe. Na I'm sure kuna siku atakuja kusema.
Yako ni gari ya iliyompakiza Fei pamoja na wanasheria wake. Ndio hivyo tena, wanaondoka pasipo kujua lini tena watapewa taarifa ya kuja kukutana na kamati tena kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kilichozungumzwa leo, na ikiwezekana kama ulivyosikia wanasheria wa Fei wameshindwa kuongea chochote kwa sababu walipewa dakika 10 tu za kuzungumza kupitia kile ambacho sheria inavyosema. Sasa mtazamaji, we endelea tu kufuatilia TV yetu.